Niungane na viongozi wenzangu na wananchi wote kutoa pole sana sana katika familia hii. Msiba huu ni mkubwa sana, ni msiba ambao hatukuutarajia. Mtu angekuwa anaumwa, mtu angekuwa na shida fulani, tungesema basi ilikuwa vile. Lakini kama tulivyoongea na mwenyekiti hapa ambaye ni mume wa marehemu, ametuelezea kwa masikitiko sana pale kwamba yeye jana aliachana naye nyumbani, alimpikia chakula cha mchana, lakini akawa anawasiliana naye alete nini kule alipokuwa amekwenda. Lakini kumbe huku tayari kulikuwa kumetokea vitu vingine. Poleni sana sana wanafamilia, lakini tupeane pole sisi wote kwa sababu marehemu alikuwa ni mwenzetu, mwananchi mwenzetu, mkazi mwenzetu. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana sana. Haijapita muda mrefu kama alivyosema mwenyekiti, ilikuwa ni Ijumaa tarehe 3 mwezi huu huu wa pili, jambo ambalo lilitokea kule Kahororo, kule msiba uliotokea kule wa watu wale kukatwa na mapanga. Lakini jana tena limetokea kwenye kata yetu ya Mishenyi kwenye mtaa wa National Housing. Ni jambo baya kweli kweli. Mimi niendelee kutoa wito sana sana. Sisi wenyewe wananchi tuwe walinzi wa kila mtu na mwenzake. Mwenyekiti kwa mamlaka aliyokuwa nayo yeye amekuwa mlinzi wa amani, amekuwa mwakilishi wetu, mwenyekiti wa mtaa huu, huyu mfiwa katika eneo hili. Na kwa taarifa tulizonazo wilayani kule, amekuwa akitoa ushirikiano mzuri sana kule wilayani. Mara kwa mara anatoa taarifa kule polisi. Kuna mtu amekuwepo huku, kuna mtu tumemweka doria huku mje kumchukua. Amekuwa na ushirikiano wa karibu sana sana kwa kweli. Sitaki nimuelezee sana, lakini kwa taarifa nilizozipata kule wilayani wamesema tena yule mwenyekiti tunamjua vizuri sana kwa sababu amekuwa mtoaji wa taarifa mzuri sana. Mimi niendelee kutoa wito sana katika maeneo yetu. Mwenyekiti alikuwa alitekeleza majukumu yake, lakini mwenyekiti pia huyu kijana alikuwa aliyesababisha tukio hili alikuwa anapata shida tu kule, analala kwenye mapagara kule. Mwenyekiti akasema yeye amsaidie aje ukana kwa nia nzuri tu, akamtunza hapa nyumbani, akaendelea kukaa vizuri, lakini alikuja kuyafanya ndio haya. Sasa mimi nitoe wito kwa vijana, lakini na kwa wengine wote wote, hebu tusiwe tunachukua hatua za namna hii. Kama wewe umechoka kukaa sehemu, basi wewe uendelee na maisha yako. Kwa nini tuwe tunafanya vitu vibaya kama hivi? Wewe umemua yule mama, ameacha watoto wadogo kama yule, amemwacha mume wake. Sasa wewe kama ulikuwa kuna shida yote, si ungemaliza shughuli zako wewe ukaondoka? Kwa nini ufanye kitu cha namna ile? Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba sisi kila mmoja awe askari wa mwenzake. Mwenyekiti amesema yeye amekuwa akitoa taarifa nyingi akiwalinda watu wake, lakini ameshindwa kumlinda mke wake. Anaongea kwa masikitiko sana vile. Lakini alikuwa anamlinda tu vizuri, alikaa vizuri, akampata yule kijana akamtunza hapa nyumbani, lakini ameyafanya yale aliyoyafanya. Niendelee kuwaomba sana sana. Jeshi la polisi limeendelea kuchukua hatua toka jana jioni tulipopata zile taarifa. Walikuja haraka hapa wakawa wamechukua maelezo mazuri, lakini tulichoambiwa pia alikuwepo mtoto mdogo hapa wa miaka 6 tu, mtoto wa marehemu. Amefika hapa yule kijana alipofanya tukio lile akamkuta huku nje. Amekuta huku nje akamwita akamfungia kwenye chumba kimoja. Labda angeweza kumzuru pia. Akamfungia kwenye chumba kimoja kule, baadaye akamfungulia. Hata askari walivyokuja wakamhoji yule mtoto mdogo wa miaka 6, akasema mama nilimkuta amelala hapo. Kumbe mama yake alikuwa ameshafariki. Kama serikali tuendelee kulisimamia jambo hili kwenye msiba huu uweze kwenda vizuri. Mambo ya uchunguzi wa polisi yanaendelea kukamilika. Yakishakamilika, ndugu atapewa mwili wa marehemu na taratibu zingine za kifamilia zitaendelea. Lakini hilo halizuii familia kukaa sasa hivi kuanza kujadiliana namna gani ili jambo litakwenda. Ili tukishapata taarifa kwenye familia, kama serikali tutasaidiana pia. Kama ni kuzika wapi, kusaidia mwili kwenda wapi, tuone tunafanyaje. Kwa sababu mwenyekiti wetu hapa au familia hii hawakuwa na mpango na hili jambo. Limetokea kwa ghafla kwa namna hiyo. Kuanza kukimbizana kwa itakuwa ngumu. Lakini mimi niendelee kuomba sana. Tuhitaji utulivu sana kwa kipindi hichi. Familia yetu ipe utulivu sana. Tuisaidie kama faraja. Majirani yuko mwenyekiti wa wazazi wa mkoa hapa ni jirani hapa, lakini na majirani wengine wote, mheshimiwa diwani tunashukuru sana, na viongozi wengine wote na wananchi kwa ujumla. Ushirikiano mlioonyesha toka jana ni mkubwa sana. Naambiwa wale watoto wengine kuna sehemu mmewahifadhi kuendelea kuwatunza, lakini pia kuendelea kukamilisha jambo hili. Niendelee kutoa pole sana sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawapa pole sana. Toka jana jioni tunawasiliana na jambo hili, amekuwa naye akiendelea kutusaidia sana kuendelea kupata hizi taarifa ziendelee kupatikana kwa vizuri zaidi. Huyu kijana tunamjua vizuri. Na hata jana alipofanya lile tukio, wananchi hapo walimuona huku nje. Wakamwambia, leo mbona umechafuka hivi? Wananchi wa jirani tu hapa hapa wakamwona. Mbona umechafuka na suruali yako? Akasema nilikuwa na kazi kazi. Akarudi ndani alipomua yule mama yule, ile tracksuit akabadilisha pale pale pembeni ya mwili, Akavaa nguo zingine akatoka. Kwa hiyo kwa sababu tunamfahamu kama alivyokuwa na tunajua labda sehemu alipo, tutoe hizo taarifa. Mimi niombe sana wananchi, tukizificha hizo familia kwa maana ya kwamba kwa kumpendelea yule aliyoyafanya atayafanya kwako. Yule mtu sio mzuri. Kwa hiyo tuone kwamba unapomuonyesha yuko sehemu gani, sio kwamba unaisaidia familia hii peke yake, lakini unaisaidia jamii nzima. Kwa sababu kama roho mbaya, roho mbaya tu. Leo alivyofanya jambo hili hawezi kuacha kulifanya sehemu nyingine. Kwa hiyo tushirikiane, mtoe taarifa. Na sisi ukitoa taarifa tuweze kutangaza kwamba fulani ndo alituambia. Kwa taarifa za polisi tulizozipata, huyu binti alikuwa anaitwa Hadija Ismaili mwenye miaka 29. Yeye ni mkulima tu, lakini kabila lake ni Muhaya. Lakini pia ameuawa kwa kupigwa na kitu butu. Nimesema ule ubao uliokuwa umeonekana pale kichwani, pia baada ya kubakwa. Mtuhumiwa na mtuhumiwa aliyemkata anaitwa Pascal Kagwa, aliyempiga na hicho kitu chenye ncha kali. Iko butu nimesema.
Ilani, lakini pia kama mwenyekiti wa wazazi mkoa, nimesikitishwa sana na tukio hili ambalo limetupata. Kumbuka kwamba huyu mtu unakuwa naye ndani alafu analeta maafa makubwa. Kwa malezi ya vijana wetu tuna changamoto. Hali zinazidi kubadilika, vijana wanakosa maadili. Sasa ni mwanzo wa sisi kuweza kutambua kwamba tuna changamoto katika jamii zetu, lakini pia tuweze kulifanyia kazi. Tunapokuwa tuna ndugu wa karibu, hata wale watu tunaoishi nao tuwe makini nao na tutoe taarifa kwenye uongozi wa mtaa, uongozi wa vijiji tunapokuwa tumekaribisha watu. Lakini tusaidie familia hii katika kipindi hiki cha msiba na tuweze kuwa nao wakati wote. Lakini pia tusisahau kwamba huyu mtu ambaye ni mhalifu, sisi wenyewe ndio tutafanya kupata ushirikiano kutoka kwenu kwamba mtu huyu apatikane kusudi sheria iweze kuchukua mkondo wake.